Shukran. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kurudi tena, ni siku ya leo tena. Nite Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfarume wa miti Tanzania, nite Kapilima Wizadi. Na leo nimerudi tena katika ukurasa huu, nia na madhumuni kuwajuza yale yanayohusiana na tiba na yanayoendelea katika ulimwengu wa giza na ulimwengu wa kichawi na kishetani. Kunatakiwa nguvu ya kuweza kupambana na mambo hayo ili tuweze kuwa salama. Nini unatakiwa kufanya? Leo nitakuelewesha na kukufundisha kombora au bunduki ya kichawi. Niite mtoto wa Kapilima from Uranga. Naam, kama ni mara yako ya kwanza basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare katika YouTube channel hii, lakini nitafute kule Instagram kama Kapilima Wizadi au Khalid Kapilima au Dr. Kapilima, lakini kule Facebook unaenda nitafute kama Maarifa Yangu ambaye ndio kurasa Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima ambaye ni grupu, pia Khalid Kapilima utanipata kule. Lakini pia unaweza ukafollow page yetu ambayo inaitwa Cap Film Production kwa ajili ya mambo ya filamu, lakini pia unaweza ukafollow page yetu inaitwa Cap Music Studio. Hii pia ni kwa ajili ya mambo ya muziki ya studio yote ambayo inahusika na vijana. Na tuendelee na mwendelezo wa somo letu. Ni Dr. Kapilima, nipo ndani ya Tanzania, ninapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas Secondary School, ndio ni duka langu la dawa za asili liko limeandikwa Dr. Kapilima. Naam. Kombora la kichawi ni nini? Hii ni bunduki kama mnavyoona bunduki nyingine, na ziko aina nyingi nyingi. Sasa leo nitaielezea mbarule. Huu ni uchawi ambao unatengenezwa na mtu anaweza akaweka katika kucha, akiwa ametaka kukupiga, kitendo cha kuichezea kucha na kuipiga hivi, basi lile kombora linaruka na linakupiga wewe. Na hii kama hautowahi kutibiwa, basi unaweza ukafa, lakini pia unaweza ukapata shida ukagaragara sana mpaka utiwe poza yake. Hii ni mbarule. Mbarule hii ni uchawi mkubwa sana, na huu unatumika sana kwa watu wa Morogoro, pia Rufiji, ndio wanaojua uchawi huu tunauita mbarule. Hii ni pigo kubwa sana, na uchawi huu mdogo lakini una mambo makubwa pia, ukichelewa unaweza ukafa. Huu jinsi unavyotengenezwa sitaki kukwambia, lakini jinsi sasa ya kujiokoa endapo kama umepigwa mbarule na dalili zake ni zipi. Hii mara nyingi kwenye ngoma za rewa, kwa wale wanaocheza ngoma za lewa, inapokuwa inapigwa basi waganga kwa waganga huwa wanatestiana kukupigana hivi vimbalule, na kinaingia asili kama ya kichomi, na mwili utaanza kujisikia hali mbaya, mapigo ya moyo kwenda mbio, tumbo kukatakata, au sehemu yoyote ile uliopigwa kutakuta kuna uma, maumivu ambayo yanakupelekea mpaka kujisikia vibaya. Sasa hali hiyo ikikukuta upo kwenye shughuli kama ngoma hivi, katika harusi, sherehe, au kwenye ngoma za mashetani mfano wa rewa au naam lewa, au kuna ngoma fulani jina lake limenitoka, sijui inafanya nini hii ngoma ambayo pia wanachezaga ni asili ya rewa vile vile, watu wa Rufiji sana wanayo, ndio wanakuwa na uchawi huu mara nyingi. Kwa hiyo unaweza ukamwambia mtu akimbie kuchukua kifagio, majani yanateleza teleza hivi, afikiche mkononi, atemee na mate, akupakaze. Lakini pia anaweza kuchukua kifaurongo majani yake aka akapakaza, pia inakwenda kukusaidia. Lakini ukawahi kumchukulia jivu la jikoni ukakoroga katika maji ya moto ukampa anywe, huyu mtu itakwenda kumsaidia. Naam, ukitaka kunipata imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Pia unaweza ukanipata kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Pia unaweza ukanipata, ni mimi Dr. Kapilima. Lakini kama unahitaji kujiunga katika grupu langu la kulipia WhatsApp ni shilingi 5000, utatuma ujumbe wako, basi moja kwa moja utaungwa katika grupu langu kwa kuendelea kupata masomo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yale aliyonijalia nitakufundisha, pia utauliza maswali nitakuwa ninakujibu bila shaka yoyote. Lakini je, ukitaka kujikinga ili mbarule usipigwe, basi chukua kijani au kikamba cha mtutukanga au majani ya mrangamia, tafuna alafu nenda kwenye shughuli. Pia ni kinga nzuri sana. Lakini pia una uwezo ukachukua ndula na mkaa ukaweka pamoja, ukafunga katika kitambaa cheusi, ukaweka mfukoni au ukafunga kwenye nguo ukaenda kucheza. Lakini unapofika kwenye shughuli pia ukachota mchanga wa eneo lile ukaweka kwenye kitambaa cheusi ukaweka mfukoni, pia watu hawatoweza kukuchezea. Niite King of Tree Tanzania. Unahitaji dawa kutoka kwetu, upo mkoani au nje ya nchi, basi utatumiwa. Pia unahitaji huduma zozote zinazohusiana na tiba na maradhi mbalimbali yaliyopo ndani na nje ya mwili, basi karibu ofisini kwetu. Lakini kama uko mbali, pia utatumiwa dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kunemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Asanteni sana.